Gilly Bonny Online TV.
Waandishi wa habari, niliyewaita hapa naitwa Odenberg Mwalyambi, ni mkandarasi na mkurugenzi wa kampuni ya Ruhama 333. Nimekuja hapa kuomba msaada kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, anisaidie kwenye kesi yangu ya namba 1 iliyofunguliwa katika mahakama ya kanda ya Sumbawanga, mahakama kuu, na baadaye kwenye rufaa ikawa namba 66/9, ambayo binafsi naona nimeonewa sana na sijatendewa haki. Namuomba Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anisaidie, lakini pia namuomba Jaji Mkuu na Mwanasheria Mkuu wa Serikali wajaribu kupitia hii kesi yangu, wafanye mapitio, waone jinsi gani sikutendewa haki. Naomba wanisaidie, naomba msaada wao. Mheshimiwa Rais, naomba nisaidie. Nimeteseka sana toka kesi imeanza, toka 2015 mpaka leo. Maisha ni magumu, nimeshindwa kulipia kampuni, nimeshindwa kusomesha, madeni nimelipa madeni mahakamani, lakini bado. Naomba Mheshimiwa Rais aingilie kati swala langu. 9. Namuomba Mheshimiwa Jaji anisaidie, afanye rejea, arudie, wafanye mapitio, waone namna gani sikutendewa haki. Mimi nilipata mradi wa barabara ya katika mkoa wa Katavi, na wakati huo hakuna TANROADS kule Katavi, tuliajiriwa na TANROADS Rukwa, lakini baadaye ule mradi ukaanza kusimamiwa na TANROADS Katavi. Kwa sababu ambazo sikuzielewa, mwajiri wangu aliandika termination ya kuninyang'anya mradi wakati mradi ukiwa unaisha. Sasa nilipoandika notice ya kudai malipo nani haki zangu, wakanijibu kwa barua ambayo nayo hapa, nitaonyesheni baadaye, kwamba katika ile notice kwamba mimi siwadai kitu, ila wao wananidai 20%. Nikamwambia basi hiyo 20% maana yake 80% si tayari, nipeni hiyo 80%. Wakakataa. Basi baadaye nilikwenda mahakamani, katika mahakama kuu Sumbawanga. Pale mahakamani kesi ilikwenda ilivyokwenda, lakini mwisho wa siku kesi ilikuisha. Kesi ilivyoisha, ikaisha kwamba mimi nadaiwa na TANROADS milioni 29 na mimi nawadai milioni 800, asiwepo wa kumdai mwenzie, pamoja na sababu zingine, lakini hii nikaiona ni nani sana, kwamba mimi nadai 800 nisidai, wao wananidai 29 wasinidai. Kwa kweli tabu ilipoanza ni pale sasa nilipoanza kukata rufaa. Toka siku ya hukumu tarehe 15, tarehe 20 nikawa nimepeleka notice ya kusudia kukata rufaa, na pia nikawa nimepeleka maombi ya kuomba document za kimahakama ili niweze kukata rufaa. Cha ajabu, nilipopeleka zile notice nikamkuta karani pale. Yule karani akazichukua zile notice akakimbia nazo bila kuonekana. Tukawa tunatafutana siku tatu nzima. Sasa baadaye, baada ya kumkuta, ananiambia mimi sio muhusika, twende nikupeleke kwa muhusika. Kunipeleka kwa muhusika, ananiambia amempa sijui mhudumu wao. Lakini baadaye tena Kabano akaanza kusema, oh, mimi nimezituma kwa watu wako unaowadai. Nikasema umetumaje bila idhini yangu mimi? Mimi ndio natakiwa kuzituma hizo notes. We ulianzaje kutuma? Hakunijibu. Basi baadaye nikaenda, narudi kesho yake wananiambia hapana, we nenda kwa msajili moja kwa moja. Nikaenda kwa msajili nikamkuta mama mmoja, wakaniambia wako watatu, kuna huyu mama na wengine. Nilipomkuta yule mama nikamueleza malalamiko yangu.
Nilipomweleza akamwambia yule bwana karani yule yule ambaye alikataa, akaniambia sio mahali pake. Akamwambia bwana, sasa cha kufanya hapa, huyu bwana tunamwandikia aende Sumbawanga akaonane na wale kule, kuna maelekezo tutawapa wale kule. Sasa karani, kama kuna shida mpe namba yako ya simu. Yule karani akagonga muhuri, akaandika namba ya simu. Namba ya simu anayoandika sio ya kwake, jina analotaja sio la kwake. Mimi kule muda umeisha, nikapiga simu, anapokea mtu mwingine, siye yule ambaye mwenye namba aliyeniandikia na amegonga muhuri. Nikarudi hapa nikamweleza msajili mkuu wa Court of Appeal, mbona yanatokea haya, nguvu hii mbona ni kubwa, kuna shida gani eh? Sasa nafanyaje? Haya malalamiko yangu nimeleta, inakuwaje haijajibiwa? Sasa nafanyaje? Naanzia wapi? Akaniambia bwana, hapa cha kufanya achana na wale au watakusumbua bure. Kuna sheria inayokutaka unaweza ukaombea hapa. Kweli mimi nikaandika maombi, nikasajilia hapa. Nimesajilia hapa, nikawa katika kusubiri, nikaanza kujiuliza kama hali iko hivi ninaweza kupata haki? Nikakuta mimi siwezi kupata haki. Na je, kuna connection gani? Maanake wale kule ndio hawa. Sasa yule msajili akasema hebu kwanza tuwapigie simu hawa watu wa Sumbawanga. Wakati huo nimesajili. Akawapigia, bwana, habari habari, wakasalimiana. Bwana, kampuni ya Ruhama unamfahamu mwenye kampuni? Wakasema ndio. Hebu tuelezeni kesi imeishia wapi? Wale kule wakakaa kimya, wameweka loudspeaker. Kimya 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 kimya. Mwisho ananiambia bwana, unaona bwana, hawa sio msaada kwako, wewe achana nao hawa. Sasa nikasema kama naachana na hawa na huyu hapa anayenifanyia hivi ni hapa Court of Appeal, kuna uwezekano mimi wa kupata nani hapa, wa kupata haki? Lakini ile iko mahakamani. Ikiwa iko mahakamani, kwa sababu kuna jaji aliyesikiliza maombi yaliyoondolewa ya kwanza, aliniambia hii kesi inatakiwa mkae muongee. Wale mawakili wa TANROADS wanafanyaje? Wanakaa kimya. Lakini siku ya mwisho wakamwambia jaji, anaulizwa yule nani wakili wa TANROADS, anasema hii ni juu yake mwenyewe, hakunitafuta. Jaji anamwambia wewe, niliwaambia mzungumze hapa, ilikuwaje unataka kutafuta tena ili iweje? Akakaa kimya. Sasa yote hayo nikayaangalia, nikaona mimi kupata haki yangu sio leo wala kesho, kwa sababu mifano kama hii ipo, tunaiona mahakamani. Lakini pia ukikaa mahakamani unaangalia wenzio kesi zinavyoenda, nikagundua mimi hapa sitakuwa na haki yoyote. Kwa hiyo nikaona cha kufanya hapa, nikaanza kutafuta msaada. Sasa nimetafuta msaada, baada ya kutoka hapo nikaona bora nianze kutafuta watu wa kunisaidia. Kila ninakokwenda naona hata haiwezekani, kila ninakokwenda haiwezekani. Matokeo yake nikaona ni afadhali nizungumze kwa njia ya vyombo vya habari, hizi habari mama zimfikie, kwa sababu mimi ninajua baada ya juzi sasa mahakamani pale kumweleza jaji anayesikiliza mpaka nikaiondoa kesi, bwana, hao watu wamekwenda kumfanyia fujo mke wangu, wanamtaka wakili. Mimi nipo, lakini wanaenda kazini kwa mke wangu, tuonyeshe wakili, tuonyeshe wakili. Wanamtisha, sisi ni mawakili wa serikali, wako na hao wasajili, tuonyeshe wakili wake yuko wapi. Akasema jamani, mnanifuata kazini wakati yeye yupo na hivi saizi yuko Mbeya, nyinyi mnakuja Sumbawanga, tuonyeshe, tuonyeshe. Haya, saini hapa mara moja, sisi ni mawakili wa serikali. Sijui haitaka kumsainisha nini. Ni mawakili wa serikali, saini hapa alafu mtumie kwa email. Mke wangu akasema basi ongeeni na yeye mwenyewe. Bwana, sisi tumekuja hapa mawakili wa serikali sijui nini, mke wake anakataa kusaini. Nikasema ndio mwenye kesi. Sasa kwa vitisho hivyo nikamwambia jaji tulimalize hili kwanza, sababu kila ninakokwenda malalamiko haya hayajibiwi kila ninapopeleka. Jaji akasema bwana, hii mimi sio wakati wake, sio mahali pake.
Nadhani wana sehemu za kwenda kupeleka kuna sehemu za kwenda kupeleka malalamiko. Sasa nikaambiwa ni faili upya. So kwa mazingira haya naweza kupoteza maisha, kwa sababu kama kile unapokwenda hawataki, na inaonekana ni maagizo yanatoka mahali yanateremka. Sasa mimi sina jinsi, nimeona kama kuna maagizo najua yanatoka katikati, tofauti na wao wanavyoniaminisha kwamba yanatoka juu. Haya maagizo mimi nimeona nivuke niende juu ya haya yanapotoka maagizo haya, kwa sababu hivi vitu tunaviona. Kuna kesi, mimi leo hii kesi na jumla swala langu ni ya miaka 8, lakini serikali inapata nini? Mfano, kuna kesi ilikuwa